Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tulishuhudia baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuposti video akiwa anaonekana akifanya show huko Dubai, show ambayo msanii kutokea Nigeria Davido aliweza kuiandaa na msanii Diamond akaalikwa kwa ajili tu ya kuperform katika ile show. Sasa namna ambavyo Diamond alikuwa amevaa, namna ambavyo alifanya ile show huko Dubai, kila mmoja alishangaa, kila Mtanzania akaona ebana, mbona ni kama vile Diamond Platnumz kazingua kwa sasa hivi. Na huku ukiangalia tunamwamini sana Diamond katika masuala mazima ya mavazi, lakini namna ambavyo alienda kufanya show huko Dubai ni kama vile hakuvaa vizuri. Yani kila mtu ambaye alikuwa akicomment ana comment vibaya, ana comment kwa kumkejeli Diamond kwamba hajapendeza, lakini pia wengine wakiwa wanamkosoa kwa namna ambavyo miguu yake ilivyo. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu wengine wakiwa wanadai miguu yenyewe sio ya kuvalia pensi, hiyo miguu imekuwaje kuwaje, kila mtu ikawa miguu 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 miguu. Na baadaye tukashangaa hii story, watu wengine wakaanza kuizungumzia kwa sababu tu mashabiki kwenye comment walimshambulia sana Diamond na kuonesha wazi kwamba Diamond sio wa kuvaa pensi au bukta akiwa katika stage, kama vile ni mtu ambaye hapendezei vitu kama hivyo. Tumeshamzoea Diamond ni mtu wa majeje bana, lakini pia wakati mwingine Diamond ni mtu wa suti kali, anapendeza vizuri tu. Sasa ni nini kwenda kufanya show huko Dubai na kufanya vitu kama vile? Sasa mashabiki wakawa wamemshambulia kwa comment nyingi, wengine wakiwa wanakosoa miguu yake kwamba hiyo miguu ni membamba sana, miguu hiyo kama chelewa, kwa nini usingevaa majeje yako? Mambo yalikuwa ni mengi sana, na msanii Diamond hajajibu comment hata moja, akaamua kupotezea na kukaa zake kimya. Lakini mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, siku leo ameruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuamua kuzungumzia swala hili na kueleza kwamba ni kitu gani ambacho mashabiki wanakitaka kwa mtoto wake. Ukiangalia msanii Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anaiwakilisha sana Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Ukiangalia namna ambavyo anafanya muziki yake kwa sasa hivi, muziki ya Diamond Platnumz imeweza kufika kimataifa zaidi na anafanya vizuri, lakini bado mashabiki wameendelea kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii. Akifanya kosa dogo tu lazima Diamond ashambuliwe. Sasa mama yake mzazi, Mama Dangote, akaona hapana, mbona ni kama vile mtoto wangu anaonewa, kila kitu ambacho anakifanya anaonekana hajafanya vizuri. Ukiangalia kwa sasa hivi amefanya show yake huko Dubai, show nzuri tu, lakini kila mtu akawa anakosoa miguu yake. Sasa Mama Dangote akawa anazungumza na kudai kwamba yeyote yule ambaye anaona labda mtoto wake ndo mzuri, mtoto wake ana miguu mizuri, basi amposti tu, ili mradi na sisi tuweze kumuona na kumkosoa, kwa sababu anaamini kila ambacho kimeumbwa hakikosi kasoro. Hakuna mtu ambaye hana kasoro yake, kila mtu ana kasoro yake. Sasa Mama Dangote akaamini kwamba mtoto wake sio kwamba ni mbaya, sio kwamba eti ana miguu mibaya, ni vile tu watu wanamchukia labda, au mashabiki hawajaonesha kumkubali Diamond kwa kipindi hichi au kwa namna ambavyo alivaa, na yeye binafsi kama mama akaamua kusema na kuachana wale wote ambao walikuwa wanaona tofauti katika miguu ya mtoto wake na kudai kwamba kama umeona tofauti ni bora usicomment kuliko kucomment vitu ambavyo vitamuumiza Diamond, lakini pia kuliko kuzungumza neno ambalo unajua kabisa mwenzako akiliona atajisikia vibaya. Na kitu ambacho Mama Dangote amezungumza cha muhimu sana, akadai kwamba watu wengi sana wanafikiri mastaa hawapitii comment. Mama Dangote anakuambia Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa anaangalia sana comment kwa ukaribu, ili mradi tu aweze kuangalia ni wapi nimekosea, nirekebishe, ni wapi ambapo natakiwa niongeze zaidi. Hivyo ndo vitu ambavyo Diamond huwa anaviangalia. Sasa Mama Dangote anakuambia mtoto wake ameumia sana baada tu ya kuona zile comment kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanakosoa miguu yake tofauti na kuanza kumsifia labda ile show namna ambavyo alifanya pale Dubai, ameweza kutuwakilisha sisi kama Tanzania, lakini mashabiki wakaamua kumkosoa na kuanza kuzungumza maneno mabaya na kumwambia kwamba miguu yako haipendezi kuvaa pensi, imekuwaje kuwaje. Kila mtu alizungumza la kwake, na hiyo habari niliweza kuletea hapa katika media hii ya Bongo Choice. Sasa ni jambo ambalo halijampendeza sana mama kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, akaamua kutoa ya moyoni na kudai kwamba kama wewe Mtoto wako ni mzuri, mtoto wako ana miguu minene, basi mweke kwenye mitandao ya kijamii na sisi tumuone, tuone kama hatutaona kasoro hata moja, au mmeamua tu kumshambulia mtoto wa Mama Dangote. Diamond Platnumz ndiye ambaye mmemuona tu, yeye ndiye wa kukosolewa kwenye mitandao ya kijamii siku zote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.